Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya kwa upande wa nyaraka, imejiridhisha nyaraka zipo vizuri, isipokuwa tumebaini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upo upotevu wa mifuko 33 ya saruji ambayo kimsingi baada ya kutafuta maelezo ya kina, mifuko hiyo tayari inaonekana kwenye nyaraka, lakini haikuonekana sehemu nyingine yoyote kimatumizi. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumebaini ambaye amesababisha uzembe na upotevu wa moja kwa moja mifuko 33 ni storekeeper. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza aturejeshee mifuko 33 ya saruji, tunampa siku 5 kutoka leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba sana agizo hilo ambalo kimsingi limefanywa na Mwenge wa Uhuru, baada ya siku 5 storekeeper arejeshe mifuko 33 ya saruji, na baada ya marejesho tupate video na picha ya kabla na baada. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, tosha kusema kwa upande wa ukaguzi wa mradi, mradi upo vizuri, viwango na ubora vimezingatiwa kwa hali ya juu. Yapo maelekezo madogo madogo ambayo kimsingi tumetoa kama sehemu ya marekebisho ili mradi uwe na ubora na viwango vinavyotakiwa. Kwa sehemu ya maelekezo yale ambayo tumetoa, tunaomba pia baada ya siku 5 hizo hizo iwe tayari marekebisho kwenye maeneo yote yamefanyika, na pia pige picha na video watutumie kabla na baada ya marekebisho. Baada ya kusema hivyo, kwa dhati kabisa itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu.
Awali hapa tulikuwa na shida ya wodi za wanawake na watoto. Tulikuwa na wodi ambayo ilikuwa ni finyu sana, wanawake walikuwa hawaenei. Lakini sasa hivi walau usalama upo na eneo ni kubwa la kutosha. Kwa maana hiyo ni kwamba huduma za mama na mtoto zinafanyika bila tatizo lolote. Na ukizingatia eneo hili lina watu wengi sana. Ni kata ambayo ina watu takriban zaidi ya 30,000. Lakini sasa ukija kuangalia huduma ya karibu ilikuwa haipo. Ilikuwa ni hii peke yake ambayo pia ilikuwa na watu wengi zaidi. Lakini kwa ongezeko hili la huduma sasa tunakwenda kupunguza ile adha iliyokuwepo. Ukiangalia na upande wa pale juu katika kata hii hii kuna zahanati ambayo inaanzishwa ambayo itapunguza pia kasi hapa. Kwa ujumla tunaweza kusema kwenye huduma ya afya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuwezesha kiasi cha kutosha kama tunavyoona sasa hivi. Na nyie ni mashahidi, mliwahi kuja hapa mkakuta wodi zilikuwa hazitoshelezi. Kwanza wanaume walikuwa hawana wodi. Kwa hiyo pia ilikuwa ni mapungufu. Kina mama walikuwa na wodi ndogo ambayo walikuwa na banana. Lakini sasa hivi huduma hii inakwenda kusaidia sana kwa kiasi kikubwa. Kwa maana nyingine tuseme ni kwamba uboreshaji wa sekta ya afya unaendelea kwa kasi kubwa katika wilaya nzima ya Ilemela, lakini pia mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla, kama ambavyo tumeona akifanya katika maeneo mengine.
Naitwa Riziki Omari Rashidi, natokea Buzuruga shule. Mimi ni mkazi wa hapa Buzuruga. Maana yake mara ya kwanza alipokuwa halipo, kulikuwa na msongamano wa mama kujifungua. Wamama walikuwa ni wengi. Kitanda kimoja walikuwa wanalala watu wawili. Sasa hivi angalau kidogo, tena sio kidogo sana, wamama wanalala vizuri, wanajifungua watoto, wanakaa sehemu nzuri. Yaani kwa wastani wametuletea kitu kizuri. Serikali tufungulie na jengo la mochwari, pia ituongezee madawa, ituongezee vifaa kwa mama wajawazito, damu za kutosha, kwa sababu sasa hivi kuna watoto wana upungufu wa damu, kuna mama wajawazito wana upungufu wa damu. Kwa hiyo watufanyie hilo swala kwa haraka ili kunusuru uhai wa watoto na wamama wajawazito.